Itambulikana na jina Contractor. Tulia tulia, kama wewe ni mse wa mkono. Leo hii nakuambia basi ndivyo hivyo, ni katambe Rieta. Mwanzo mwanzo already kumbe area zingine kama hizi tunampata jamaa na jina Anthony Lowe. Anthony Lowe aliweza kuhusika kuwa ni mmoja miongoni mwa waliokuwa kumbe ni wale maassassin hatari kubwa, wauaji wa kulipwa ukilipenda. Na kauzi leo hii alikuwaga nayo janta yenye kumbe kwa sasa hivi lazima angetimiza. Lolo. Hello, hello. Mambo namna gani? Cha ukweli ni kwamba kumbe already alikuwaga nazo kazi tatu tofauti tofauti, na kauzi kumbe alikuwaga yuajielewa vizuri hapa manze, kumbe kwa mkono alikuwaga tena ni mdiangara zaidi, kazi ya mauano na kuambia alikuwaga tena ni mwingine mnoma zaidi. Cheki Lohi, mambo namna gani? Cha ukweli ni kwamba kumbe sasa weje kuwategea tegea wale washenzi wenzake toka upande wa pili. Kagua Walande mdogo mdogo, ruga namna gani dadi Sorora wa kwanza pale basi, kumbe ni mrefu ameisha maze pale kama ile na kuwabiaga ni mosquito yale muru. Yes, cha ukweli ni kwamba kumbe saidi yadha pale basi kweli kuna huyu kauzi atambulikana na jina Kabadi. Right, lakini kwake Morio hapa najua vizuri already. Kweli manze pale kataumana kalianzanwa. Lolo lala. Yes, upande wa pili pale basi kumbe kwa parking lot nako kuna mambo. Vipi vipi? Atiriri uria. Hapa sasa kama nikatambe, kama nikawekele anoe hapa brother, na kuambia kweli hakuna lingine wala la, kazi ni ifanyike. Riet mrefu nawe ukagukuja kuja tangi maikomi mrefu hapo moja pale basi kumbe nikakwende, lakini mambo namna gani? Wacheza pale kumbe nikakwambia na wrong number. Mguluki wa Kanyuge nambari 37 kuongeza sumu na ndururu. Tizama here. Ehe. Lala, hapa kuna soja lakini kumbe nakwambia mwenzetu manze pale hataki kutambua. Tizama wehe mundu ndukunjota githemba kiu hura kahora uhure thiku nyingi walakini riata kama mbaya mbaya brathi niguo haroka nikuria ukangunanire huyu naye nakwambia kumbe already kweli mshenzi ana silaha walakini ayo yes mrefu nilikwambia manze ni kukuchapa inabidi kweli wazazi wako wakikuona manze wanakuhepa katambe. Yes aya uria wa uria sokurani niki turagianira nimelipwa unyonya marisasi soja kando rieta hiyo ndio job ya mwenzetu. Tizama ngacheke toka nawe kuihuria kitu ni daga manze, kumbe kauzi aliona wa pokea na kuambia yako mrefu nguria ni gukunanira. Yes, wase wakikuona manze, kumbe sasa hivi wanateta brathi manze ni aje, leta hii shingo manze avuja na kuambia ni 45 size ya githinji kufa wacha mali. Hiyo ndio job ya mwenzetu hapa hivi msiatabulikane pale na jina Mesa Anthony Lowe. Naamini usiamini, Uboy alikuwaga kumbe sasa hivi ameaminika na ameeleweka vilivyo, situcheke makosa kabisa. Contract killer Riata area mambo namna gani kama kawa jua ni yani jua ni kwamba kumbe mauaji nayo yanakuwaga ni mengine hatari kidogo hapa. Kumbe kaweja kuhusika ni kwamba kulikuwaga na huyu mmoja miongoni mwa waliokuwa pale wanasiasa na chizi, kumbe this time aliweja kuelezewa ya kwamba unakufa.
Who is this?
We have a mutual friend.
We have a mutual friend. Tuko na rafiki na kumbe sasa nataka kukuelezea usimadwe. Kauzi kumbe sasa hivi ati akapatiwa direction. Idhana wakati wenyewe. Chunguza. Bado kumbe hata yeye mwenyewe alikuwaga amewekewa death warrant, maskini mshenzi asiwe na habari. Sasa hivi pahali na penye yuaenda maskini bado nakuambia kumbe kwa sasa hivi ni kunoma. Cheki, alionyeshwa pale ni apige kona kwa karugu fulani. Wanyina una nakuambia kumbe yani usimuone mrefu awe mrembo. Ufikirie ati kumbe sasa hivi ni mzuri vilivyo. Cheki, nimuona sniper tena pale, kumbe nakuambia hatari kubwa, kitu mbaya. Kagua Ene dakinya
7. Where are you?
Wayagai akili ndizo hizo pale, kumbe kwa ukuta kufa ngui. Cheki chizi maiti. Yeah. Hiyo ndo job yangu na manzi sirigagi nikifanya hivyo kidogo. Kumbe hata yeye mwenyewe mami maskini kweli ana bahati. Sababu gani? Hawa wauaji vile vile walikuwaga kumbe already kuna msee amejitolea awaangamize.
Konawe. Ja ja ja. Mrefu. Leo nakuambia kumbe sasa hivi manze Rieta utapatana na kifo chako. Tizama. Jesu muthaka. Oi, ninako modo umetoka wapi? Kagua. Lo lo lo, vuja vujwa pale kumbe miguuni. Hey, shaitani. Pigishwa pale kumbe kule kando kando kenyina. Yesaya. Unacheza na Buda, utajua uzui. Mimi ni ule mdiangara. Cheki. Alafu kumbe sasa chizi mtaani ni aveje kujionyesha sura yake. Kike kumbe alimfahamu. Kai, kali we dongo. Yaani uniangamize. Gafra pigwa pale dabrao. Kisha na maana bado mambo. Woi. Wahaha. Kufa wacha mali. Imagine huyo already kuwa sasa hivi maiti. Amini usiamini. Lilikuwa ni bogi lililokuwa pale basi ni lake mshenzi tapatikana pale basi na jina Mr. Mark Sullivan. Na amini usiamini yeye mwenyewe kumbe ndiye alikuwaga haswa na hawa wauaji wenye kumbe kwa sasa hivi walokuwa already ukacheki wanapatiwa contract, lakini wao wenyewe wameanza kuchuja chujwa mmoja baada ya mwingine. Riet, upande wa pili kule manyumbani mwake Sullivan. Hapa kumbe sasa kuna tujaguti tushaweja kumshika mmoja kati ya machinery, na huyu machinery kumbe kwa sasa anaeleweka vizuri already, kweli alikuwa ni wrong number, na kauzi mwenyewe vile vile lazima naweje kutiwa adabu hapa makosa. Kumbe chizi haongei, lakini ile vita yenye atapatana nayo kumbe this time atajua already kweli hawa washenzi hawacheki na yeye. Ũrĩa gwĩtua wĩ mũũgĩ mũno. Palamanga.
Just say the word, man.
Itabidi umetuambia nani na mwenye aliweja kupata kukutuma cheki gacwiri hapa. Kumbe sasa naona ni aje manze gaitongo venye unachapa huu mwanaume, yani mwanaume. Yes, hii risto haileti shangwe. Kando na hayo, kumbe sasa hivi aliweja kuigia mwanamke na jina Rebecca Fields. Hapa Gacwiri ndiye anajaribu pale kuja kumuonyesha moha chunga sana hude matabrikana na jina Rebecca, sieti ni hivi hivi huyu mwanamke already. Kumbe kwa sasa hivi venye nimesikia sifa zake, si tucheke ni kitu kiuru.
Babbling about?
Just trust me. If you have any sense of self-preservation, just stay clear of her.
Ehe. Yes, ukitaka vizuri kaa mbali na huyu mwanamke na kuambia Morio anaweza akakuangamiza. Idhana wakati wenyewe Rebecca aliduda area na ikaweja kusemekana namna gani? Akihangaika sio tumemchapa na hajaongea. Neguo ĩ. Yaani mnashindwa na mwanaume kwani nyi wenyewe ni akina nani? Tulieni. Mara moja aliweja kudaini kwamba apatiwe tu dakika 2. Wacha huyu inasemekana ni kivesi cha mukamba hawezi bonga na kuambia yes, chizi amefunikwa kule mdomoni. Ro mami sasa hivi pale kumbe na wejepata kumshughulikia. Ghafla wazee walianza kusikia duru. Hea. Nini inaendelea? Ngai. Gacoroge na nĩ ũkũnjĩrĩte. Ulikuwa umeniambia huyu mwanamke kumbe sasa hivi si tucheke. Lo! Kisha kajamaa kakanyamaza. We, kwani amemfanya? Hiyo inakuwaga ni siri yake. Hata kangi kumbe sasa mtu akiingia kule ndani wasana wakati ana interrogate jangiri. Neguo gaka gatumia gatikoragwo gekega na kuambia ni sumu moto wa kuotea mbali. Okay. Ah. Nuthu ithaa na mũndũrũme ararĩra ta kĩhĩ. Ngoja. Huku ni kubaya. Asi. Kunaendaje buda? Kidogo kidogo mami kuchomoka.
He's ready to talk.
Yes, he is ready to talk. Endeni tu mumuongeleshe. Kai. Tondu nĩ kĩeko. Wazi. Mara hiyo hiyo, kumbe already huyu naye alikuwaga pale ni contractor wa kiserikali. Naamini usiamini, kwa sasa hivi aliweza kupigiwa simu akaweza kuonyeshwa kwa tata ukuja haraka upeshi. Kumbe mambo namna gani? Saidi the other nikakwambia already hapa hivi manze, kweli kuna msei yako na mawazo. Naamini usiamini already, kumbe kwake Anthony Lowe ama msei na jina Mr. Lowe. Plani zenye kumbe kwa sasa hivi unaelewa konazo ni mauaji baba. Elewa ni kwamba kumbe already pale Mr. Sullivan aliweza kuelewa vizuri, mtu kwa sasa hivi anaweza akamsaidia kwa sababu machinery zake wameanza kuangamizwa, so mwingine ni huyu mzee mzee. Mara hiyo hiyo jamaa pale kumbe akaja kupokea message na this time nakuja kudunda mpaka upande wa pili kuliko kuwa kwake Roma, yani kumbe kwake huyu mzee John Sullivan manyumani. Vipi mambo? Mdogo mdogo namna gani? Moto wenyewe.
Hello.
Yes, Anthony Rowe.
I'm Mark Sullivan.
Yes, jina ni Mark Sullivan. Alafu unaona hii sura kama inacheka. Mimi natakaga kazi. Fuata mimi.
Why don't you come with me?
Yes, kumbe sasa na tupate kuboga. Vipi? Kauzi kumbe sasa akaja kuelewa labda hapo kuna janta. Walakini already kumbe kwake Sullivan jua ni kwamba already kuna mmoja miongoni mwa mashinari zake aliweza kuangamizwa. Na kumbe sasa yule dem aliweza kumadwa alikuwaga ex girlfriend yake msee na jina Anthony Rowe. Safi.
Kwa hivyo kumshawishi Roho ndio pale basi waweje kukorabu, sababu ni kwamba Roho anakuwaga lone wolf. Yeah, yani hakuwagi na kampuni, anafanyaga kazi kivyake.
What's the catch?
What is the catch? Ati wewe wĩciragia wĩra. Wewe uaga kichwa yako inafikiria tu pesa. Ala.
Very aware of current events.
Right? Hapa sasa kumbe already kuna watu wanaotuangamiza. Ala. Kumbe Roho hakuwaga na habari kuna wasee wana madoa.
Killers.
Wauaji wanaua wauaji. Na ni kubaya.
Someone's hunting us.
Right. Someone is hunting killers.
One by one.
Mmoja baada ya mwingine. Alafu rĩu njĩke atĩa? Nyongerere kuburi gwakwa nyũmba. Nini? Lakini kumbe already hapa Sullivan aliweza kumuonyesha pana lenye liko Morio, nataka tuweje kupata kushirikiana. Na kushirikiana ni kumaanisha ni kwamba kumbe sasa tuje kukorabu. Kwanza sasa hawa wauaji wenye wanafanya history tuweje kuwanyamazisha haraka upesi. Ndonyonererie gacira ni kariku. Mimi nionyeshe tu. Yes, bora uweje kuniambia ni huyu mara moja niweje kumchukulia. Riata. Lakini sasa already kumbe una habari vipi? Mwanaume tayari ashaweja kumpatia information. Kike naye Rebecca aliweja kukamlika kuambia kweli huyu ni msemaji wa kiserikali. Waliweja kuja hapa pale kweli kuja kupatana na msee na jina Mr. Brett.
It's dead.
Na isitoshe na wakaweja kueleweka ni kwamba kumbe hapa already kweli mambo yalikuwaga pale ni mengine mabaya zaidi. Mdosi na ndiye huyu atapatikana pale basi na jina Constantini. Constantini aliweja kuelewa vizuri kumbe kwa sasa hivi kuna mmoja miongoni mwa waliokuwa wanasiasa na amemadwa. Sasa hivi kike kuulizwa kana kwamba kumbe sasa hivi kuna jambo lenye anajua, alisema hapana. Na kumbe already ule wadhifa wenye kumbe yule kamsi alikuwaga anashikilia, kudedi kwake ni sifa kwake mami. Sasa hapa kumbe kweli kunaye huyu kamzee na jina Senator Brett Stanton. Brett hakufurahishwa na lile jambo. Sasa kike amepandishwa cheo, lakini Brett akaona hapana, ucio urari mũbango. Right? Kawaida pale Kaitongo wakufe, kike apandishwe cheo mara moja na akachomoka. Brett ilibidi pale ni amkujie kike haraka upesi. Yes. Kuja kumuelezea vipi?
You must be pretty happy with your new promotion.
Gĩkuũ kĩa andũ ati nĩ kũgunĩka gwaku. Eh? Mwanaume kudedi, we mwenyewe kumbe sasa hivi hiyo ndio furaha yako. Sababu ni kwamba kumbe already kweli mwanaume kabla akufe hata alinipigia simu akaniambia kuna watu wenye wanamtafuta, yani wanamtafuta. Yaani kiki kirakumakia. Gathe bado uko uhai. Kumaanisha ni kwamba kumbe usiwe na wasiwasi.
Find out.
Wacha nikuambie namna hii. Hivi karibuni nitakuja kutafuta sababu, yani nitakuja kujua sababu ni kwamba hata yule muuaji mwenyewe alipatikana na akauawa pia mara moja. Kumbe Fields akajua vizuri sasa hapa kimeumana. Cheki, hii ni foto yake yule dem mwenye kwa sasa hivi aliyoja kumadwa, nikakwambia alikuwaga ni ex girlfriend yake humjiga pale na jina Ro. Na mimi mini Anthony pale kududa area zenyewe hizi aliweje kuelewa vizuri. Umanzi manze, kumbe kwa sasa hivi walikuwaga wametoana mbali. Toka gacoroke. Kuja hapa Sullivan. Kumbe sasa hivi ukuanga na habari umeniambia mwenye kamadwa kwa sasa hivi alikuanga ni dem yangu. Ukathi no hore. Nikiondera kwira macina ni marabatarania mari maingĩ. Niambie ni nani mwenye kumbe tutaka kuja kufanya hiki kitendo. Haraka upesi, kumbe this time niweje kudeal na yeye sasa hivi. Lakini Sullivan alikuja kumuonyesha kazi ya uweje ukafanya peke yako, itabidi already kumbe sasa hapa tumekolabu pamoja na mashinari zangu na ndo kumbe tuje kupata matokeo mazuri ya kuja kumwangamiza yule mshenzi mwenye anasababisha hii story. Ana
If you go at it alone, he will kill you.
Exactly. If you go it alone, he will kill you. I guarantee that. Kidogo aliweza kumuona pale basi, kumbe ndiye huyu yule mwanamke na jina Rebecca Fields. Na Kenya bethie biashara ingĩ. Yes, mimi ni mtu wa shughuli mingi. Asante. Wewe na wewe nilikuambia vizuri, kumbe sasa huyu hitajiki yani kuja hapa. Kumbe Rebecca naye amekuja hapa akiwa na maneno. Akajua vizuri msi atabulika naye pale basi, kumbe na jina jene, yani na jina Brett Stanton senator ashaanza pale kumsuspect. Na sababu ni kwamba kumbe kike anataka kuweka kile kiti chake na kukihifadhi yule mseni ya madwe.
They won't.
I have another issue.
I have another issue.
Another job.
What?
Blake Morris, he's beginning to suspect me.
No.
Right.
John Morris.
Wasikia namna gani already kumbe sasa kweli kauzi mwenyewe nataka aweje kuangamizwa haraka upesi we. Leo hindi ya kugweta ngoma kanitha tirenge mama. Unataka tumwangamize senator. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa kumwangamiza senator already itakuwa ni bara. Ala. Kike kumbe sasa aliweja kudai ya kwamba senator mwenyewe akiweja kuropokwa mara moja, mimi mwenyewe nitakuwa taabani.
Na tayari ameanza upelelezi wake, na unamjua vizuri seneta mwenyewe, kawaida si mtu wa kukanyagia maneno. Morio already ameanza maombolezi. Maskini kwa sasa yu ataka kujua janta ni lini huyu kajagiri aweje kuendewa bio bio. Hiyo story manze tukanyagie, kwani iko nini? Lololo lala. Kwa Anthony huaga yuasikia mbaya sana kwanza kama mwanaume hayuko janta. Niĩ ndiendaga gũikara wega, ndigua wega itekũruta kidogo ako na ndori hapa. Ithano wakati wenyewe aliingia utoyo na jina Headshot. Buda, nasikia manze kimeumana, jina ni Headshot.
Anthony.
Na mimi ni Anthony. Ati Anthony? Utumii jina la uaji? Hapana.
Hiding.
Yes. Mimi si mtu wa kugwaya gwaya. Heri nitumie jina langu. Na hilo kumbe sasa hivi kweli watu wamenitambua nalo. Kumbe kwa sasa hivi hawa wawili ndio wenye already Sullivan amewaamini na amewaaminia ile janta ya kumwangamiza yule muuaji mwenye kumbe anawachuja chuja. Masirio kila hapa. Brother ni kubaya. Riet.
Blake Morris.
Jina ni Senator Blake Morris. Huyu kauzi kumbe kwa sasa hivi nataka amadwe. Lakini kumbe ikaja kusemekana na kuaga na machinery mmoja mdiangara sana pale atapatikana na jina Ashi. Yaani Achi. Na kumbe sasa ni mmoja kumchunga sana Achi, sababu ni kwamba kumbe kabla Achi aweje kuwa bodyguard wake huyu msee na Blake Morris ndio hii picha yake Achi. Alikuwaga mmoja wetu. Kwa hivyo na vile vile anakuanga na mbogi lingine la machinery watambulikana na jina Reapers. Maripas already kumbe sasa ni manyang'ao aina mbalimbali. Kwa hivyo nyi wawili ni mmoja kuingia area na mimi nitakamna backup yangu, kwa sababu najua vizuri yule muuaji atakuwa area, atajua ajui. Hapo sasa ndo tutamkanyagia kauzi kabisa. Kumbe sasa hapo ndiko pale na penye kweli tutamuangamizia. Ule wĩra wa kũnyua maĩ tuongerere wĩra mũthee. Ni kazi ndogo tu sana. Cheki headshot hata na ana mbio walande plani namna gani kabisa. Kumbe watatachunguza na ikawa kumbe already kwa sasa hivi wanaume kweli wako standby. Haya uguo ri nyathira ararĩ mũkaguo eh yule ndĩ mwari wao alikuwaga demu yako, wachana na hizo. Yes, wacha kwanza kumbe this time tushughulikie kile kibarua kilicho mbele yetu. Walande Senator ndiye huyu kama kawa already kumbe na bogi lake la machinery. Vipi Kamzi akaja kuonyesha, yani kuja kuonyesha machinery zake, tukae lizo. Sababu ni kwamba kumbe already kweli zile vitisho nimekuwa nikipata pale basi za message zimekuwa ni vitisho zingine noma noma. Riata wenzetu kuna wĩra mũhũthũ, we nenda mbele niende nyuma, haseti tukifika tupatane katikati. Yes aya mdogo mdogo ruga ni aje Morio namna gani mdogo mdogo already hapa, kumbe tena ni kwa makini tena aste aste mwanaume ulala vipi vipi, chunga zaidi, nikakwambia kumbe already hapa hivi kweli story situcheke walala Riata lo, kumbe kidogo already wale malipas ndio hawa kidogo kidogo. Morio maskini pale alihisia muuaji ni muuaji tu, jangiriria huyu burare nugu asanta kamoja chini na kuangalia vizuri akajua kuelewa ni aje.
Headshot have made contact.
Headshot nimeshapata mmoja kidogo, headshot pale hapatikani.
Headshot.
Headshot uko wapi buda? Ama we mwenyewe naye umenyuorio wa headshot naye kumbe sasa nakwambia ni yule chizi cheki nduatio kuona atia ntũi tugatemengerwo rwimbo handa kwira tukuruina tugikuyaga uria tutekurwenda cheki majangiri walioja kuonyeshwa wenzetu wako ground floor burugata tuteremke huko manze, kumbe sasa kweli ndiko kutawaka waka gafra ni atia walala yeman eye mnauliza huyu anaitwa Anthony Logo yemana kauzi na kuambia kumbe ni moto wa kuotea mbali. Tizama aye kaye yo kali utureheirwo headshot panda gacia unakula kopa namna hiyo. Hapa hakuna cha kusamea burale. Kama ni kumesha unamesha ya kifua ama ya kichwa, unaenda ukiteremkaga. Hello, kweli kweli hawa ni machizi riet mambo bado yeman Morio nikakwambia kweli uninare bin kererembe cheki cheki uria wa uria twi haha tũthũkĩtie mĩĩrĩ mũno. Alright fayata Jehova mũndũ na ndaraheo kahinda ga kwĩrira walala headshot ndiye chizi mutani cheki mburare nugu ukivuka chini wewe ni maiti unafiatuliwa kule ukiwa angani yeman bado ye kunaendaje? Hawa sio mashinari zake yule kauzi na jina Senator Blake kabisa. Hawa ni mashinari zake, yani ni mashinari za yule muuaji.
This time wase wakajua vizuri basi kaumane huyu naye sasa ni achi. Right. Mwenzetu ni wang'ang'ane. Ukasikia achi vile vile ndio ni bodyguard wake senator. Walakini kabisa pale basi kumbe kamse ya kumbe yeye ni Nari bin Kererembe. Kago hutautia muro wa shosho. Aye. Wajigu atia. Bado nduli udohana. Right. Ilibidi ati pale pate nafasi kama shina likukamu leta buduki na unyonye marisasi. Wacha kidogo kumbe una barini aje seneta Gacure ndo huyu bado yuamweke ulinzi. Achi bampa kwa bampa nyuma yake uride kumbe teknolojia kudunda kwa dinga fastisha pale wa go missing. Tizama. Fastisha fast, yani haraka upesi. Sasa hivi unaje kupata kugo missing already kweli mambo yameonekana hapa hivi ni tofauti. Kabla mwenzetu avije kufika kule kwa parking area, anaja kupata already kumbe sasa hivi ruga ishaweja kuwa nyingine wagwang machizi wa shahepa. Sasa hiyo already kumbe jua kwake pale yule mwanamke na jina Rebecca Fields ni ngori kidogo hapa. Kumbe sasa hivi Morio na Sullivan ni mjanja, alikuwa gati, alikuwa sasa ashakuja kuweka mashinari fulani, na huyu kama mashinari siwe na habari, yule muuaji naye ndiye huyu anamsorora. Wewe utajua hujui makosa. This time kama mashinari mwenyewe na akaweja kufahamika mpaka pale na penye yuaenda kidogo. Wacha this time pale na penye walikuanga wameahidiana na Sullivan wapatane inadi. Wacha mtu wenyewe ikufika pale hoja kupatanga, oops, mambo ni kinyume na matarajio yake wololo makosa. Hoyo jai kauzi hapana kuambia kumbe tata kweli ile story amefanyiwa na kuambia kabisa ni umakamende kamili wa, yani wa ugaidi. Sullivan hakuamini ololoe. Na huyu mwanaume kumbe sasa kweli alikuwaga ndiye informer kagua manze manze, yani hata wewe umemadwa. Hii ni ishara tosha kumaanisha kwamba hujangiri hakuna hata mmoja mtu mwenye yuwasamehea. Oi. Agikorwo nyama nyama niwe kabisa wakile umefikiwa, pole sana woi. Riet Morio sasa kweli amechukulia hii janta ikiwa serious, walakini bahati mzuri ni kwamba kumbe si una mashinari wawili wenye kwa sasa hivi ni tegemeo kubwa kwa kuja kumwinda huyu fala mang'aa. Kwa hivyo hii ni kumaanisha ishara tosha, lazima kwanza hata zile contract zingine zote zenye wanapatiwa na gava kwanza zisimame. This time wapate kumshughulikia yule kichwa mkate nusu. Lazima sasa hivi tuharakishane naye, simu mkononi.
Morris got away. He was expecting us.
Lolo lala tayari kumbe akaja kusikia Senator Shago missing, ni kana kwamba kweli alikuwa amewategea. Najua ni kwamba kumbe already kweli hiyo ni janta baya, sababu ni kwamba kumbe huyu mwanamke na jina Rebecca Fields naye atakuja kweli amewaka kama moto wa jua. Hana shida, tutajua venye tutamzima. Na tayari already kumbe contract zinakuja lisaa baada ya lingine. Huyo mwanamke hatutakosa kujua la kumwambia. Cheki cheki. Headshot na mwenzetu hapa kumbe na jina Mr. Low. Kidogo pale basi kumbe ni aje kamze kwa sasa hivi alija kuwapata. Nani kumbe sasa hivi najua tusaliti buda boss. Already wa sasa kumbe niko ni aje kuja kuwaonyesha wakile hata yeye mwenyewe ameenda akiendaga. Kundi guku tigukene. Huyu jagiri kumbe tata kweli ametuamulia ati
He wasn't on an assignment. He was at Fields' place.
Wasikia namna gani? Kabisa kumbe sasa already kweli Morio nilikuanga nimemwambia aweje kuingia pale kama usororaji, walakini already baada ni ya kuja kuboga na yeye chizi akaweja kuwa tayari ni maiti. Hai. Ama labda hawa mapolitician ndio wanatucheza. Tunaweza kuwa tunawafanyia kazi alafu machizi kube waweje kuwa kube sasa video wanatuangamiza. Hapana.
He knows our moves.
Riata kabisa kidogo. Kumbe sasa hivi walianza kususpect kila mmoja, mpaka huyu mwanamke na jina Rebecca Fields. Kike mwenyewe anajua mpaka venye huanga tunafanya kazi. Anaweza baki kumbe sasa hivi eti anatupatia kazi, kumbe anatubagaisha. Munene hau ndio uberegenye maundu. Ai, tutigũkua tukionagira ĩ ni atia? Yes, tutakufa si wote nini? Wacha.
About your insider? With Cloak?
He's my guy. It's not him.
Lolo lala. Mambo rede kumbe sasa tukaja kuelewa hapa manze kweli ni tofauti kabisa. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe this time lazima wajipage kidogo. Elewa ni kwamba kumbe sasa hivi kike alioja kumkorogea mwenzetu simu kumuonyesha wajua nini? Kumbakisha senator ni kumaanisha mimi mwenyewe already kweli hali yangu ya maisha iko tambani. Ndio njĩre ũrĩa ngwĩka.
No.
We're in the same boat. You created this.
We are on the same boat. You created this. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa manzeni kibambwa, jua ni kwamba hata we mwenyewe unaenda chini kama mimi.
Tukukushorera. Lazima tutakupangia kanyina. Kabisa pale basi kweli usije ukaja kupata kulipua lipua kazi na yenye si wenyewe huanga tuwafanya. Constantini alikutwa hapa na seneta. Maga ikeire tu kiu kirenda nyamba tena mwiri kierija. Ni yeye na ni yeye. Ungironire mũirũ ũrĩa ndĩratũmĩirwo njama ĩyo nĩ ta ya kuma Kongo. Wacha. Kidogo aliingia hapa mrefu. Mrefu bado kumbe jua ni informer wa mwenzetu. Safina anafanya kazi kwa gava. Weka nyagia. Sababu ni kwamba kumbe ile information inafika hapa kwa desk yangu, lazima kumbe sasa hivi haya mambo tuweje kuyachukulia. Unajua jamani, jina Mr. Mark Sullivan?
If Rebecca's behind all this,
Right, kama Rebecca mwenyewe ndiyo yuashughulika na hii mambo tutamuua.
Then we kill all of them.
Asha ni makuave.
Rebecca will be dealt with.
Yes.
As for Sullivan and his team, we can buy them out.
Riet, wasikieni kwamba kumbe Sullivan na bogi lake huyo hawezi kufa. Hapana, Sullivan tunamnunua. Magaigua. Yani no ugure andu aria marenda kunyambatia. Ngucoka guikara atia guku mthee? Siwezi taka hivyo. Lakini kidogo alioja kuonyeshwa zi. Kama ni Rebecca, huyo tutamchuja ukurasani. Walakini penda usipende, wauaji wengine kama hawa manze, kumbe sasa hivi wanaweza kuwa ni muhimu sana sana kwa job zingine noma noma. Hata wewe mwenyewe najua bado kumbe uko na maadui zako. Hapa ni politics na kuambia ni siasa tunapiga. Riet. Kando na hayo ndo huyu Gateru nikakwambia ni yule informer. Nikabaki kumbe sasa hivi wakaja kujua vizuri ni aje. Rebecca already kumbe sasa amekuwa ni moto wa kuota wa mbali. Huyo kairetu hata kama ametupatia contract nyingi, lazima sasa tumpatiane pale mikononi mwa gava, sababu atatuharibia kibarua. Na hali ũndũ ũngĩnjiguire bado eti wewe manzai, kumbe sasa hivi utaja kupatiwa contract na gava, sio ni poa?
Constantine likes you.
Ehe.
He wants you to work for him.
Right, Constantine wa kupenda na kumbe sasa hivi anataka mfanye kazi. Hapo ni Walan. Hapo ni Fitiri. Yes. Juu sasa hata contract zitakuwa tu zikijileta mwisho wa mwezi mazee, sisi tunaandikiwa kachek. Lakini huyu mwanamke mwenyewe ndiye ataweza kupata kukuharibikia, yani kukuharibia kazi. Na sasa hivi jua ni kwamba Constantine pamoja pale na Senator Blake wanakuaga kumbe sasa na machinery vile vile wale maripas nega. Kumbe nini kule pale kwa lile safe house Rebecca alikoja kuwekwa, amini usiamini, alipatianwa pale na mwenzetu cheki akiwa area maskini wa Mungu, mtoto wa Maulana eni atia egoko de wike hapa ni Kosoru, chukua bunduki tena mkononi, kenyina chunga sana wowo wewe utakuwa pale scapegoat ukilipenda zaidi makosa ya wale majangili. Kagua Jehova ati kurathii atia ndiramaiguira ha aye brother ni kunoma asi hii story ile tishagwe bana bana hapa nakwambia, kumbe already kweli wasiwasi ni kama kuku yuataka kutaga gafra wala la katwa kule mkononi bude kando damu anza pale tiririka wololoe ni ukumenya thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo ya mũkurukuthu nĩ atia nĩguo wathira haha wana rwagĩ rwa Limuru ngoja ni kubaya dadi cheki kawaida kwake Mark Sullivan anapiga hapa hivi kawaini mami akishughulikiwa kaiye mutijaere ndina mbia nitawaokolea pesa nitawapatia cheki alala kata katwa manze si tumelipwa tukumadi hatuna haja na do yako. Oi, tena mauaji na kuambia kumbe sasa ni ya madharau. Sonko hapa na kuambia amepatiana wanyina na zazo medede mabado nataka kudedikiriu yani kiujiga tuliambiwa tukukatete yani tukukatakate na tukumade pale na staili moja ya uchungu zaidi. Bahati hauna ukabawe wayagai katwa pale basi nakuambia kule koni kama kuku kufa wacha mali nyang'au wa yesaya ndiye kauzi ajitengenezee jina sasa kule kwa gava akipatana pale kumbe na Constantini na ukaja kusikia yeye mwenyewe kumbe sasa ndiye alikuanga mdosi pale, yani minister kule serikalini. Chizi anajua vizuri already, kumbe sasa hapa hakuna mtu mwenye this time watakuja kubishana. Cheki aling'ara mbwenya kisha na maana Constantini na Blake wako hapa gathe magaidera muthimira na rimwe ta nduthi. Hello,
Mr. Sullivan.
this is Mark Sullivan, karibu sana.
Pleasure.
Blake, salimia huyu jamaa.
We do, and we know what you do.
Yes, we know what you do.
We in agreement we should work together.
We have an agreement that we should work together. Kabisa kabisa, hatukatai.
There to be absolutely no
Right, kumaanisha ni kwamba kumbe sasa kutoka leo sisi ndio wadosi wako we. Break, salimia watu. Wagai wagai. Na komero ni wewe urenda kunyambatia hiyo.
His hand.
Tunawezaje kumsalimia? We, buda, buda. Ni either unisalimie kana ngweterere ungore na hakarungubi. Oi, akiangai. Ni sawa tu. Haina ile. Walande. Walakini Break hapa kumbe teta alimsalimia pale Mark tena shingo upande walande. Kando na hayo ibidi pale kwa sasa hivi naoleja kukaa chini. Nĩndĩraigua mwĩna mathĩna ona inyuĩ o ũrĩa kũhana. Bado unasikia kumbe kuna ngori mbili tatu zenye zinaendelea.
Assassins. Well, we specialize in finding people.
Ehe.
We'll help you with this problem.
Asikia. Ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi tutaweza kusaidiana sana kwa wale washenzi wenye wanataka kuwatoa kwa biashara. Asanti. Hoi, unayeuanga yua kana njaro moja. Manzi, natakanga kuwa serious. Sitakangi kuonekana meno. Rieta.
Exactly.
Kando na hayo swafi kabisa, kumbe sasa ni aje baada ya Sullivan pale kuja kusikia tayari ile contract sasa na gava imeigianwa kwake pale Anthony Lowe yuko hapa aweje kumpata tu yule muuaji. Hana story na contract pale za serikali, hapana. Hii inaitagwa siasa na kupiga siasa chafu Morio huanga hapendi.
Therapist now.
Oh, I know what drives you.
Ehe.
We are on the same side.
Mtu wangu manze, tuko upande mmoja. Sikumaanisha ni kwamba kumbe sasa ukinicheki hapa unafikiria mabaya kunihusu. Manze, mimi nataka tu ni direct unipatie direction za kwake yule jagiri. Walakini hapa sasa jamaa alioja kuonyeshwa kuwa mpole. Tuliza baba. Kabisa. Hivi karibuni huyu jabazi tutaweza kufahamu ni nani. Na ukweli wa mambo ni kwamba hataweza kutuhepa, hata tuondoka, lazima tutamkanyaga pia.
Killing is a part of life. Whether it's for food, survival, defending those we care about, we kill for the greater good.
Right. Kabisa.
We're doing
Sasa unanifundisha ni kama sikuja kujua nikiingilia hii biashara ni kazi gani mimi huanga nafanya. Si ndio? Nakwambia kumbe sasa hivi kanyagia pole pole baba. Hivi karibuni mambo yote yatakuja kuwa mazuri. Na kuangalia sana hiyo job yenyewe ulioja kuniambia masaa 24. Sasa already basi zimepita siku 3. Yes. Niko na kazi zingine nyingi za kufanya. Mimi nakuaga pale soro na sitakangi pale basi kushirikiana na kampuni yoyote ile. Ni atia.
Mistake.
Ukathi bwanake. Tulia.
The man who killed your ex-wife.
Aha. Yes, mwisho wa mambo kila mtu ama sisi wote tunataka jambo moja. Mwenye ananiangamizia mashinare zangu na mwenye aliweza kuangamiza ex girlfriend wako. Si ndio? Makara maheni.
He stands between us and our purpose.
Aha.
To bring peace into this world.
Ulala. Kabisa elewa ni kwamba kumbe kijana aliweza kuona kweli. Yes. Ona kwamba tia dabe na ulimo. Yes. Hata kujipa mafuta bado ni wana. Kidogo.
What's this?
Yes, huyo ni kajagiri pale atabulikana na jina Igram. Igram, make sure ni kwamba kumbe mumemuendea mkiwa na headshot. Sababu ni kwamba alikuwaga mmoja wetu, alafu kumbe akajichuja, na nina uhakika yeye mwenyewe ndiye anataka pale tupugue kompe iishe. Neguo haisolo. Mwenyewe ule usiku usiku. Kwake Morio nikakwambia kumbe hakuna kutupa mbao. Headshot otoyo nendo huyu kawaida. Buda. Uko tayari twende tukanyonge wadhi kama kawa. Mimi manzi hakuna job yenye uanga naondokea. Ni venye zinakuwa manzi mara hiyo hiyo kweli napita nazo. Safi. Hii ni kazi ya haraka upesi, si ndio? Shwari. Moja kwa moja ilibidi pale kumbe sasa hivi ni waweje kuingia mpaka upande wa pili kwake huyu kauzi na jina Ingira Mudadi. Vipi mambo? Na ukasikia ni kwamba kumbe already kulingana na Sullivan information yake mwenye akampatia eti Ingira mwenyewe ndiye jangiri. Wolala.
She didn't talk much about her past.
Yeta.
I had no idea.
Story manze kuhusiana na wife yako akwanga yua boga mengi manze kulingana na venye alikuwa kuwa pale yuishi maisha hapo awali, si ndio? Kumbe mbona headshot anazidi kuulizia ulizizi maswali. Na headshot akaja kuulizwa, na wewe life yako iko aje? Jamaa kanyamazia. Kidogo chunguza. Walipataga already kumbe mambo ni kinyume na matarajio yao. Hey, hey, hey. Kwani iko nini? Cheki. Hapa kuna kauzi aliye chini na tena amevaa maski. Here. Wacha kuvua pale kumbe ile barakoa walipata tatiga. Wololoe. Nani huyu? Igram. Ehe. Ai, na mbona sasa already kumbe kauzi mwenyewe weje kupata kuwa ameiaga dunia. Yokale ulimo muthemba ũrĩkũ? Huu ni upuzi aina gani?
Looks like
Na ni nani mwenye akamwangamiza? Kumbe kidogo una habari vipi?
Imagine.
Sorry.
I am so sorry.
Why are you sorry?
Why are you sorry?
Sorry about Malice.
Right, pole sana kumuhusu Maris aliyekuwa pale ex girlfriend yako.
Yeah.
Na mbona useme pole? Sababu sikuwaga najua alikuwaga ex girlfriend yako, singemuua.
But it had to be done.
Right, it had to be done.
I said I only talk about my past.
Manze miwanga na bonga kuhusiana na past yangu tu nikitaka kumadamse. Na leo ndio ile siku mimi ndiye na wanyoga. Ati otoyo akiangai manze wacha ufala. Mimi ndiye na wakanyagia. Hii bizna nataka nibaki nikiwa soro. Kompe imekuwa kibao, imekuwa mingi. Na leo wewe nawe ogo ni uhoyaga ambĩrĩrie kwaika mahoya na yo na yo wĩre mwathani waku akwamũkĩre ũguo ũhana wĩ mwĩhia. Buda wa gafra etunga niko serious minus jokes hapa na hata nieke bude kando sabuni wezi gafra kumbe na kuambia oti manze kweli amejitoa amejisema mwenyewe Ria Anthony Lo si ulikuwaga unatafuta muuaji Buda.
Killed her with my bare.
I killed her with my bare hands.
I always reveal myself before the end.
Right, I always reveal myself before the end. Venye tu nimekuambia bana, uweje kuelewa vizuri, mimi mwenyewe ndiye nimekumada. Uelewe vizuri sasa, kumbe mimi mwenyewe ndiye yule mbaya. Right, mimi ndiye muuaji wa wauaji. Wa idhana wakati wenyewe Sullivan alidunda marisasi kajangili kapata nafasi manze pale, kumbe ni ya kugo missing lolo no mari Jesu muthaka yani na venye kumbe sasa tulikwanga tunafikiria kweli mambo hapa ni tofauti. Anthony ajaishi kashiko hivyo mundu nguthukiirwo we yani kumbe umeishi kumulea chui makosa bila kuwa na habari. Hii sasa kweli ni story ingine no mare. Sofi ilibidi pale kumbe kwa sasa lazima uangaliwe ya kupata kurudi, walakini hapa kumbe upande wa pili cheki aliingia pale kumbe seneta kule kwa gari lake. Ghafla dere ni nani? Aha.
Don't do anything stupid, Senator. Although
Manze seneta usifanye jambo la ufala. Unacheki uko na mtoi wako hapa, lakini ni umake sure ni kwamba kumbe sasa umesikiza na umesikiza kwa makini.
I apologize for yesterday.
Iza sana manze kwa lile saga lililoja kutendeka jana, walakini bado hakuna plani yenye imebadilika. Lazima ningaloja kumuonyesha Sullivan tulikuwa pamoja, ndo niweje kuwakanyaga, walakini mambo yakaenda kombo kwa sasa hivi wamejua mimi ndo nani.
Now, I require someone with similar goals.
Ala. Riet. Sasa hapa kumbe already ndakuwa nikikufanyia janta, na hii ni kumaanisha ni kwamba bado si wewe unamtaka Sullivan na mbogi lake wakiwa maiti. Ndio sio ni kuoguo wale kamjeshi wako wanakuaga ni malipas na wahitaji wale wenda wazimu wote wavuta ngwai wachana jaba wote na wahitaji. Mtu mwenye kumbe sasa hivi anajua mauaji ni kumaanisha nini. Magaitiga ithero ikegu. Yes. Na ukweli wa mambo ni kwamba vile vile wale mashinari wako wa diang'ara diang'ara kina Achi na wapataka pia.
And remember, don't do anything stupid.
Na usifanye jambo la ufala buda.
It only takes 1 second for someone to die.
Wa, yuchukua tu sekunde moja kumadamse. Kai, yani unaongelesha hivyo manzi mbele ya mtoi wangu. Right. Una kumbe sasa una bari vipi? Chenye kilichoja kuachiwa ni doli yenye kumbe sasa hivi hii ndo yenye huaga yule mkumbuka yule ex, yani ex girlfriend yake nayo. Cheki. Wololo. Mzee ashapata nguo hapa hivi na ndoto nyingine mwenda. Ni kijana wetu pale na jina Anthony Lowe. Oh yes. Akumbuka vizuri siku na wakati huyu demelewa ni kwamba alikuwa ni mwana assassin ndio. Walakini wa manzi history ile tishagwe. Na mbona nalala manzi na demu yangu nimejua sasa muuaji ndiye nani. Bana history ile tishangwe. Pana. Hoi. Huyu kauzi lazima kumbe sasa ning'ang'ane na yeye kwa njia moja ama ya pili. Gutingithio guone ndarega. Pana. Lolo. Mwanaume hapa kumbe tatame mkakame chapa ndoto zingine mwenda mwenda hapa. Aye. Riet. Kwake Sullivan jua ni kwamba kumbe aliweja kupatiwa ofisi sasa hivi na gava. Lakini kumbe ukaja kusikia kwake Anthony manze yu ataka historia yake iweje kwenda speed speed. Niĩ ndĩrenda gũikara gũkũ. Nduthii ũgakombore kũngĩ. Ni aje bana. Plani umeipanga vipi? Lakini kumbe Mũriũ akaja kudai ni kwamba plani ni ile ile tu. Aha.
You're welcome.
Yes.
Na asanti sana pale basi kumbe kwa juzi taka yani pata kuniokolea. Riet.
The Tell building.
Isitoshe, hii area manze kumbe sasa hivi buda iko sawa. At least gava inajua kumbe sasa hivi tunahitaji ofisi kama hili. Jeje. Plani ni gani? Plani haijabadilika. Plani ni ile ile. Ile hali ni kwamba kumbe kwa sasa hivi ni kuzuri zaidi sababu tumejua tuna deal na nani. Ala. Sasa story yenye iko ni kuja kuhakikisha na kuja kujua vizuri huu mshenzi na jina Headshot sasa wanashirikiana na nani? Na isitoshe already kumbe sasa ni mbogi la kamjeshi ngapi? Tukiingia kule tuweje kuwa tumejihami kutosha. Ala.
I can't trust your judgment anymore.
I can't trust your judgment anymore. Kana kwamba kumbe sasa mashinari zako ndio wanakuaga, yani wanataka kutuangamiza. We kijana manze, usifikiri hata mimi mwenyewe sina uo, yani sina machungu. Yes. Venye kumbe umekasirika ndivyo hivyo. Wateru alikuja hapa. Buda, wachani manze kushikana mashati. Niko hapa nikiwa na information na nataka pale kuwaokolea pia. Aha.
You've been wrong before.
He had all of us fooled. But now we got him cornered.
He's more dangerous than you think.
Will that stop you?
I'm being realistic.
Aha.
More people.
Tunahitaji watu wengi.
People are dead.
Mashinari muko nao wako wangapi? Marani, gutire mundu twi nake. Kidogo kidogo, safi safi already kumbe unabarigate rua pale ya kuonyesha mwanzo nini wase. Ala. Yani, ushaitwa manze amejipanga hivi. Imagine amechukua manze masaiko wote.
Means we're outnumbered.
We are outnumbered and outgunned.
Gun.
Lives in a protective bubble.
Wololo.
With Headshot joining him in there, we're not going to be able to reach him.
Aha.
Not to mention all the manpower Morris has access to.
Including the Reapers.
Imagine. Kauzi mwenyewe nikakwambia kumbe already kweli ako kumbe sasa na access ya machinery wote, na isitoshe vile vile wale maripas. Buda. Kumbe hapa kidogo mwanaume aliweja kuelewa ni aje. Mwenye tu anaweza akatuokolea ni kijana na jina Billy. Billy alikuwaga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa kumbe sasa ni maassassin, akafunzwa hapa kumbe sasa na Sullivan, lakini kijana mwenyewe kwa sasa hivi, yes, anakuwaga anafanya kazi zake akiwa solo. Kidogo kijana ndo huyu manze kwa sasa hivi ametoka shughuli zake za kila siku na vunja yake hapa. Ololo. Kashwere bire hananga mengi. Yes, ekelea burungo zake kule chini, lakini ups, makosa kaja kuelewa leo kuna wageni wasiotarajiwa.
Want.
Nikimrenda Jesse. Kumuona moto wenyoi.
I want to see if your training's paid off.
Riat, nataka kucheki kama hiyo training yako bado umekuwa ukiendelesha. Wendigithio limo munene. Sulinituja na ukaja kuniambia mimi ni Mark Mendes, siwezi, yani siwezi pata job kwako. Hapana, sasa ndio tunakuhitaji. Huanga mnanihitaji wa sana wakati kumbe sasa mmepungua. No uramuraga. Nani anawaua?
You can walk off this anytime you like.
Yeta. Si ati ni kwamba kumbe tunakulazimisha, ni jobu moja tu kijana, lafu kumbe ukitaka kujichuja hapa sisi wenyewe hatutaweja, yani hatutakuzuilia.
Challenge my view.
Yes, na ukweli ni kwamba jua bado we ni mashinari wangu, mi ndo nilikufunza kila kitu chenye wajua. Kwa hivyo idhana wakati wa malipo umefika. Kazi moja kisha na maana, enda safari yenye wataka kuishia sasa. Riet, kaboi nako kumbe sasa jua nikachaga kanapendelea sana mauaji. Okay, leo kuraga ni ulimbo. Ai, kumbe sasa una baribiri alishangaa kaja kushindwa una ni nani ametoka wapi?
Take care of myself.
Endigithia ngoma.
And who are you?
Who are you? Uniulize maswali ya ujiga ujiga.
He's
Huyu bado ni mmoja miongoni mwa mashinari zangu kijana. Chunga sana pali penye tunaenda ni mauano.
be useful.
Ehe.
He's too eager to take a life.
That's what I do best.
Manze kuangamiza wase hiyo ndo wanga nafanya poa sana.
Isn't that why you do it?
Ehe.
That's why you're here, right? To help. Because helping Sullivan means a lot of people are gonna die.
Rieta yani kumsaidia Sullivan ni kumaanisha watu wataanza kukufa. Na najua tu hivyo. Yes. Tigo imokiguithania mnaonekana mtakuwa mapati na wazuri. Lakini kidogo hapa kumbe Anthony alikuja kumuonyesha kijana wazo unataka kujua mimi ndiye nani. Eh?
Here's the kid who thinks he's angry. You want to know who I am?
You wanna know who I am? Bas, fuata nyuki yule asali. Ndio uweje kuona venye uaga na wachinja. Kai. Na mantiga gutisa na miario. Ithuĩ twendaga ciĩko. Yes. Huyu ni mtoto. Nastakaangi watoi kwa business. Hapa hivi kweli, ukijana tangolewa macho tuanze hapa hivi kujilaumu si wenyewe. Yes. Tafuta watu wamekula. Wa. Bana.
Kabisa, kumbe wanajua si mchezo. Cheki. Morio nikakwambia kumbe idoli ndo yenye kumbe sasa kitu amebaki nacho cha kuja kumkumbuka yule ex girlfriend yake. Elewa ni kwamba walijuana aje? Siku na wakati kumbe kama mi alikuja kuwa ametumwa aje aweje kumwangamiza Anthony Lowe. Na ikawa ni kwamba kumbe manze ilikuwanga ni mauano baba kati ya wao wawili. Vita walichapana kumbe kama machizi wawili hapa. Cheki. La la la. Kanyina kama kawa enzi na nyakati zenyewe na kuambia nikidhana wakati alikuanga miji miji. Cheki. Yes, Anthony Lowe na venye huanga na diet yeye mwenyewe ndiye muuaji wa kulipwa. Maana leo nakwambia kumbe alitoa rwamba yale. Kapigana kapigana mpaka na makompyuta wapi? Lolo. Haikuwezekana. Cheki. Supura kuambia kumbe alimtoa ratisa nunge. Kajama. Haya, niĩ ndanũrwo nĩ mũndũ mũka gĩthemba kĩu no mũthĩ nimekubali nimetii. Oga mwanake. Right. Supu alikuwaga kumbe na nafasi yote ya kumwangamiza besti, lakini kumbe mapenzi utoka mbali manze, kuja kucheki sura luja kuona buda manze, siwezi kumada. Right. Kumaanisha ni kwamba kumbe hiyo ndio ilikuwanga kazi ya kwanza kwake maskini pale, basi kumbe Maris kike kutoifanya maishani mwake, na ikabidi pale kweli na amejikata bana. Mori unaye tangu siku na wakati wenye leja kupata fikiria mengi noache kidoli already, kumbe sasa hivi nakuanga mpaka na damu yoyo. Hiyo ndo tu kitu na yenye imebaki maishani mwake ya kuja kumkumbuka Supu. Rieta ni upati na ndiye huyu. Yes, yule boy atambulikana na jina Billy Swafi Morio. Sasa hapa manze nakuambia kumbe yua jua jambo ni moja saidi the other. Elewa ni kwamba kumbe nikakueleza vizuri naye huyu kauzi manze kwa sasa hivi anamuonyesha achi lenye liko na wataka masaiko wenda wazimu tu mtu mwenye kumbe sasa naweza ua kwa soo mbili.
Word. I want every hitman, ex-military,
I want every hitman, ex-military, every psycho.
Life piece of shit.
Wasikia namna gani? Mtu tu mwenye anaweza akamanda pale kumbe hata kama ni kwa soo moja tuweje kuwalipa pesa, sababu ni kwamba kumbe sasa wenye tuna deal nao ni makauzi. Right.
You got that?
Manzeza ma unasikia? Atina kama kawa already kweli kuna kuboga megi, yeye mwenyewe ni mtu wa vitendo. Saidi the other. Cheki already kumbe sasa makauzi wenyewe baada ni ya kuja kuandikiwa message walioja kujipata pale kule kwa lile, yani kule kwa lile building sasa. Cheki na kila mmoja miongoni mwa wale machizi wanang'arang'ara mamask. Kumaanisha ni kwamba kumbe tata, yes, wenzetu mtakipata cha mtema kuni. Cheki Morio maasira manze, kumbe yuko nazo hapa, wacha tu manze wasioli ni madia demu yangu. Yes, yuapiga piga mameza, lakini kumbe aweje kuhifadhi hizo hasira already kwa sasa hivi, sababu ni kwamba kweli kuna wanaume wenye wanafaa kutandikwa hapa bila mchezo. Wololo yoyae cheki maripas e manze, si tunavaria maski zingine za kugwaya mbayare. Wacha wacha, idhana wakati ulifika kaseneta already kumbe sasa nikaweje kuwekewa ulinzi kama kawa wololo, sababu kanaeleweka vizuri kakipatikana hapa sasa hivi manze kweli kamejitia kitanzi kenyewe. We hingura nyamu icio muhingure kahora we na wewe muangalie hii kibande ingine. Ndigona kumirirwo undu itarona onakorwo ni gukua reke ingue ngionaga cheki wololo yoyai. Kumbe Sullivan already hapa na mbogi lake wako inadi tena standby. Kagua kirogo biri pale kufika inadi wakiwa na mwenzetu hapa hivi walielewa lolo.
This is what we prepared.
Rieta. Yaani ufala mang'ame kuja kame jitiarisha. Hivi ndo uanga tunataka. Wakijitiarisha na si style yetu ni kubomoa jo. Ngoja watajua jui. Kwanza nini aje? Lo pale nikakwambia mahasira alizo nazo wacha kashwere bile. Ye mwenyewe jua naye nikakwambia already kweli kijana ni chipukizi. Stairi kwamba kumbe sasa hivi mauaji kweli ni chakula chake cha kila siku. Tizama Malipas na ndio hawa Morio namna gani kwambiriria wila lolo, risasi zimebaki mbili lakini haisuru ni sawa tu. Cheki cheki kengine nako manzi hapa kuna mtu anaweza nifikia nokadua ti Goi! Riata nikatambe sasa, cheki wengine wajifanya madene takumbe makauzi ni magaidi walakini swafi Morio wako hapa, kumbe sasa nikuja kuwatuliza tuliza kijana manze wako wapi vijana? Kumbe alipatana na yule mubaya kayoyo eke ukonya nororo uguo, kumbe ni yule anaitwa Achi Jesu muthaka. Haya ni asaje wende ulikuwa unatabulika ti macinarĩ mudiang'ara uka wambe huta hutio uka tugucame cumbĩ tukuigua ũrĩa haroka. We kijana, mbona uko na ufala hivi? Mbona tunaletewa watoi? Nyoka.
Sullivan's getting desperate.
Ehe. Wayakai kaliona giza. Yes. Inaitwa ngumi ya mwiro manze, kumbe inakuanga ni tani tatu. Wacha pale na penye kumbe sasa bili aliko pata kujisikia. Vipi? Eh manze. Yaani msee anaweza nipiga ngumi na baki nikaa kibui baba.
Wacha. Akifikiria ati kuna mazuri, kumbe malipas ndio hawa. Walikuwa wameonyeshwa ni aje? Kakaribishwe. Oka mwanake. Ndio kumenya thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo. Hapa mwanzo unachekinia hizo mask. Eh? Unaona zikikuchekesha. Lo lo lo. Walakini already kumbe kijana anajua vizuri sasa hivi. Manze ashaonja onjwa kule mukurukuru. Na amejua manze hapa hivi hakuna cha mchezo. Walande. Nige. Umerumia. Nani? Hapa ni kuwawekelea. Hapa ni kuwatandika. Lolololala. Lipata daga. Raundi si mchezo. Ni Kenya napata. Cheki. Magaide mweke ate. Uko nawe. Yep. Ndĩrenda andũ aingĩ. Nataka wase wengi. Ehe. Ni venye tu mlikuwaga mmenipata mara ya kwanza nikiwa flat foot. Manze buda tunatapoze na uza boy na ni mmoja, leteni hizi daga niwaonyeshe. Nyoka. Eh? Wewe uko na mioto? Wewe kwanza ndo nakuhitaji sana kamu. Lololo. La la la. Yeye. Kai kai. Wai niko taruru. Nyoka. Salala. Mori unakuambia ni wrong number huyu, cheki. Chizi mtaani. Unasema uko na bili, wacha nikuonyeshe venye hufanya kazi. Ehe. Ayo, aye. Buda, chunga na uchunguze. Matubo, boy mokurukuzu. Kuja hapa, njoo hapa, cheki. Kijana venye hiyo idara kisha. Wayao ikuchinjwa kama jogoo. Kufa. Alafu bado manze sijatosheka, leta hii utosi. Nge kitu kayo bagai. Giki ni kiono. Kama likuwa mtu wa vizuri ya ground, hata kwa mazishi yaonekane na watu wao. Kumbafu. Riat. Hapa nako. Wololo yo yae. Una anaitwa lo. Ni aje? Wadada. Yeah. Moti ukethogora iguru. Nera nyuma ta githuku ino bara. Ngoja ngoja. Vita manze kumbe sasa naisikililia bali. Cheki. Ate what? Serious. Ngoja. Kabla ulize kunaendaje? Mwanamke kufa. Kurare nugu. Wa. Yes I am. Eh? Ni vita kichapo cha mbwa mwizi. Kashogona ya blankata. Oka. Oka nai. Unajua ni mwa. Oya macho macho kipofu kipofu watu waka wanaona giza hivi. Pumbafu. Yes, next. Kuna cha kusamea. Wacha niteremke huku chini. Aya, kabigoko kumbe ni achi. Na yule nikakwambia achi si huyu hivi hivi. Kajamaa already kumbe sasa kamekuwa kumkalia mwenzetu tisanuge hapa. Eh? Ukunyuranira ũũ. Ukuiganithia na nioro ũguo. Achi. Hapana. Hiristo maze ile tishangwe. Buda boss. La la la. Na kaka nyumba ni kadogo bana. Atakwa kujikunjia hakuna. Best alitolewa gwaije. Vipi mambo maskini kumbe tata na ameumizwa ghafla ni asaje? Kaja kupata urede kumbe machizi hapa kweli wako na silaha na ashapata upande wa pili kule mbavuni mwake. Oops. Makosa. Hello. Yeah. Ni nginya rĩngũmũkania. Mwĩragwo nĩ amũkaigwo inyuĩ. Cheki. Aha. Yes. Achi, achi. Hi anga nĩ ihenya rĩkũng'una. Hapa ni kaguni ponye. Bana huyu mwanaume amekuwa ni moto kubwa. Vipi? Yo kolabu ile tishangwe. Eh? Ni marimo kujihiteire. Ata. Waya gaiwoi. Oka. Niguo wathira haha. Leta hizi matumbo. Mniulu. Safi. Ati tumebaki naye. Hapa itabidi kumbe sasa niweje kujiokolea, jipe shughuli. Ghafla maskini tena lipatoa paza daga. Waya wawa. Pumbafu. Ha! Wa. Ndokogo nie. Fastisha. Oh, ya alipataga kama shinare mwingine huraga gacwiri tandikanga gacwiri nitoroke. Gacwiri namna gani mwenzetu yajaribu pale maraunda lakini vipi? Noma. Aye. Seriously. Eh? Mutakanyona nani nyinyi? Mimi manze naitangwa secretary. Ti secretary. Wire hiyo na thogora-inĩ. Yes aya. Na wahitaji kwa wingi mpaka wanawake. Seriously. Washenzi. Yani mũnguĩte biũ biũ ũrimũ ũrimũ mũkandehera nginya cirĩtu njũrage ngoja na mimi nitawashughulikia vilivyo. Yoka kinyina. Serious. One ndio. Next. Ehe. Secretary. Leta iathi waya. Oya ciari. Ndigĩũkire kũrũa na thuti. Walala. Patwa pale secretary maiti. Ena heri. Kila hata GSU. Mbona unavaa kama reke? Pumbafu. Yes.
Chizi nikakwambia kweli huu ni wrong number. Nyinyi mliangamiza demu yake, kumbe sasa mtajua mzuri. Vipi mambo lakini bado. Sasa hapa kumbe atialika mingi kweli ni aje na Jako wewe je kumnyonga mwenzetu. Nasikia nganjaro ya Jako inakuanga tena noma re sana na kwanza yangu ni yale kumbe munene shika chubwa. Huyu. Utura muri matabebe. Vita. Yes. Ni machuma zinatoka kila pahali. Walakini wadada wasose, bora ni kuanguka, bora ni kuanguka na unaamuka. Salala ukabawe huyo vunjwa mguu kisha na maana sasa uridi kumbe ni aje achitulia hapo. Wacha ni diru na huyu machinery mwenye yuani vunja vunja kauzi. Hey baba, nini tunaulizana brother, brother umenizoea kuja kibandei. Yes. Kilo kilo mzito mzito, anakumbuka venye alikuwaga anatandika meza yenye manze hizo ikuja kwa ushaikuwa kipofu. Yeah, sorry, sorry, sorry. Nukurera. Oka. Ndĩramatua mbirigori. Wa manze cheki nakwambia aliang'oa yote akabaki bano peke yake. Nyang'ao. Hatujamalizana. Ati manze ume kuja nikuonyeshe hiyo njaro ya kunyonga msee na Jako. Mtu ushika hivi alafu sema kuvinya. Regaregeria bani rĩu gĩkĩũrimũ. Rĩu rĩrako ũguo nĩguo mũndũ aitagwo. Hiyo ndio inasemekananga nyonga mtu hiyo hata si 9 ni 12. Seriously. Wa. Mwanaume manze kumbe ni aje? Janta nakwambia kumbe kibaru ye mwenyewe ndiye yani kimemkalia. Hivi ndo alikuanga yuaitisha. Nadhani kwamba chizi mtaani una habari namna gani? Yule nyang'au original hayuko, hawa tu ni machinery. Yes, wenye napitia pitia. Kagua baba. Ai. Yani amunitabui woi pole. Nake mwanake ndũngĩka ũguo kĩnuthia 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 ndũraigua chunga. Leta mkurukuthu tafadhali. Kaa mzuri, kaa mzuri. Kuja nichije wewe. Cheki. Wa. Ni kukuchinja tu kaa kuku life life nikikuangalia kwa macho. Makinyĩtio ha. Mbujiguire yambĩrĩirio tene kafra. Yes aya. Ashakujanga pale mtu wenye aka Surivana. Bana. Kamuze, mbona uko na ujinga mwingi hivi? Tulikuambia vizuri tufanye kazi, alafu kumbe sasa ukaja kujifanya mjanja sana, sisi tuweje kupata kuangamizwa. Lakini kumbe una barini aje kwake pale, kumbe seneta kujitetea lija kudai yeye. Nyinyi mtake kuniangamiza, alafu kumbe bado tuweje kufanya deal na nyinyi. Ikaingĩgĩkorwo ndĩ mũkĩgu atĩa mani? Siwezi kuwa chizi. Alafu sasa nani anaumia? Hapana. Headshot aliniahidi nyinyi wote no mwakana kemarie ngima irima mũgũkua ku. Na ni nani sasa ako na silaha?
Never
Mzai. Nani ako na silaha kati yangu mimi na wewe? Yes.
Years and years.
Kila sana wakati ukioja kutengeneza diru na muuaji, jua ni kwamba kumbe anytime hata wewe mwenyewe unaweza kuwa chakula chake. Na tayari hapo ndiko pahali na penye umefika sasa. Pole sana.
He's getting too old and tired for all this.
Aha.
He needs us. Me. Stay cloaked to a bright new age.
Lolo lala.
Us getting rid of you.
Sisi kukuchuja tayari hiyo itakuwa kumbe sasa already kweli ni plani kiserikali.
According
Maga ijuragai. Mdosi wangu Constantini ata make sure ni kwamba kumbe hata nyinyi mmeramba moto.
Yeah.
Hapana, wewe ulikuwa plani ye. Lakini kumbe ukiondolewa ukurasani bado watu ni wengi. Na ukweli ni kwamba kutachaguliwa mtu mwingine na siasa bado zitaendelea tu kuchafuliwa. Na sisi tutaendelea kuua watu. Nyonya risasi. Tutietinda tutigũkĩte ng'ano. Hiyo hadithi ingine ni mũkathogorane na mutho ũrĩa ũkũingĩra iherero. Ni atia? Lo, ni kubaya. Cheki, watu wanachomoka pevika walevi. Buda! Kijana manze kumbe sasa hapa ni biri. Aliweja kumuona mwenzetu, ndiye huyu anagitoka gitoka kuelekea upande wa pili kule sasa hivi kumtafutana na huyu jagiri na jina Headshot. Kumbe zilikuwa zinaelekea zile nyakati za ngware ngware usiku mzima manze wamelala kumbe kuchafua majangiri. Aha. Na Morio alijua vizuri sababu huu mshenzi ni Muislamu, uaga yuwa kuja kuomba upande wa pili kule kando mwa bahari sasa. Eti sara za ngware. Vipi? Anasema swara za ngware. Hapa Dixie inaaguka. Lakini sitaki kutambua. Buda, imebidi nikufuate. Juu sasa hapa lazima manzetu tuokoleane. Unacheki ni aje ule kajagiri venye yako fresh, mbona ukamu? Kijana akaja kumuonyesha niliambiwa wewe ni partner wangu. Zaidi ya yote mimi ni muuaji.
Isitoshe nilijiangalilia mauaji, yani mauaji ya wazazi wangu nikiwa mtoto mdogo, na sijai wapata wale wajinga. Sasa kumuua pale headshot, at least nitaridhika.
Was killed in front of me. I never found the men responsible. I don't know if I ever will. Until then, everyone is responsible.
Right, until then everyone is responsible. Na sasa huu buda manze, kumbe hata mwenyewe ametuchukulia umakmende, mbona kumbe sasa weje kuwalet machinery hapa riete kweli waliongoza pale, kumbe mpaka kasola kaka shine kauzi ndo huyu manze, yeah. Yuko swara mbaya gafra siona habari hapa, kumbe sasa toka jana usiku machinery manze kweli wametandika lile mbogi lake mbayare na nogomenyaga jesi ni muguka nikio ngorokeire gasembe ndiraigua ndi fresh wase wase, siwacheni tu niwapatie nafasi moja.
People
Ibidi hii nafasi ni ya kuwaambia nyinyi wenyewe mujisalimishe na mutainiona tena, la sivyo itakuwa ni mauano kati yangu mimi na nyinyi. Wow. Aya, ikari mahiga ndĩrarĩria hii.
To satisfy your bloodlust. You kill because you love to.
Yes, aya. Kazi yenu ni mauaji sababu huanga mnapenda kumada.
Art.
Safi. Niko hapa kumbe sasa nikiwa nimejitayarisha kutosha. Yes. Fanyeni kitendo. Ona ithuĩ araringa itheru. Ndũramenya mwanake tũraire mbara ithuĩ. Ona tũtikomete woi maskini bila kalito kaika. Yani kaliwe kwa kando uko nawe. We kwanja niwe kionje gĩa biũ. We mwenyewe ni kiwete. Mwanaume umebakisha tu kidogo kuwe maiti. Ikatambe. Niki? Ndũraigua ũcio nĩ mwĩrĩ wa mũirũ ũraringa. Eh? Wacha ni kusikia uzito wa mangumi na mateke brother brother. Ngoja. Wololoyo yai. Kajama. Muigua na makinya na mutirute iratu. Kai. Jesu muthaka. Oh, ya. Manze manze. Wow, vijana wana bingirishwa hapa hivi ka santuri. Niĩ ngathiĩ nĩ ngũra rĩu. Ũraigua atĩa? Magagoma na momothoni rĩ. Haha, tutakuwa vibogoyo. Manze timu amuke mekuja na mioto ni aje? Eh? Njoni hapa vijana, yale machugu wako nao walioja kuona hapana. Hapa manze tukuondoke, watatu kuvulie. Vipi? Riata. Hapa ni mauano. Hey! Gũtirĩ gĩa gũthũgũnana. Pumbafu. Nĩkĩ ũranjũria ikinya? Gũtarĩ akili njega mwanake. Wa! Gachuere. Biria aligongwa sasa akakaokota vizuri. Vipi? Lo, akabaki solo sasa. Hii, we. Nĩ kũringwo ũkamba ũgathiĩ kũnyua tũmaĩ ũgacoka. Kuku. Yayai, makosa. Ye man. Vipi? Wawa. Ai, no twĩciririe ũndũ ũngĩ. Burathi, hapa tufikirie kitu ingine. Eh? Mbara ĩrĩa tũraringaringwo rĩ, gĩgĩ no mani ene ũrĩmo. Eh? Oka. Kidogo no kĩũrĩke. Yes, kirucukuri kwa ngoto kadhaa. Waca wakaona ni aje. Eh, kĩmũndũ no gĩoteke gĩkĩ. Serious re. Aka ngoma. Karĩ gani? All right. Haya, ruga guoko beni. Tucoke raini. Iko nini? Yaani mumenionja tu kidogo mkaangukia mkafikiria mmeniweza. Tulizeni boli basi, kumbe ilikuwa gani kionjo jo. Yetsaya. Oka mwanake. Kuja hapa. Tukuriga gwa tiriri. Kongihurwo cigana, kongirwo cigana utanogete. Safi. Kauzi kumbe sasa aliweja kuelewa wenyewe hapa na diru na wale wa Diang'ara. Una diru na machizi buda. Hapa sicha tafadhali. Ngoja. Wololoyo yai. Aja. Tukumi jamaa tuweke vizuri. Ukagohore ngoto. Kwanza ndakugwara gwara inaitagwa taiga ate taiga. Unaona unathukia thura. Ngoja. Wewe kwanza ndio nitadiru na wewe. Kidogo. Kamwana gaka gatiraigua ruo gakware. Wewe ni uchuku usikiagi. Yaya. Usikiagi. Uchuku shaitani. Ati unanimwagilia? Eh? Unanimwagilia mate ufala ufala. Waya wawa. Kajagiri kusireki. Yetsa. Makosa. Buda. Suguliwa. Eh, ye wase wase. Aye. Bana, nakuambia vita ni ya wajinga hapa. Tore. Sasa ntue mahiga riu. Eh? Ati no amwira muwe mahiga. Kijana, hebu niangalie kwa sura nani amegwara mwingine kumulika. Ah! Niko na kisu. Ngoja nikuje. Yes. Wewe na wewe kuja nayo. Kila mtu chenye anakuja nacho anashughulikiwa nacho. Hey!
Cheki venye alieka duga hapana ndũngĩnginyĩra ndarega. Aha, nyitĩra ũguo. Ai, hapa si pazuri. Iko hapo ile tishagwe leta matumbo. Sasa mwenzetu ndio alishika shikwa. Hizi matumbo tunataka kuzitoa. Shaifanyiwa postmortem ya gatathira papo hapo. Rrr. Kisogo. Sugua ngoto, sugua mtu ngoto. Yeye. Kora kwa wige. Kuku. Amanze ile tishangwe sioni mse. Ngoja. Nikio twi haha. Nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ũgoci. Oh, kajangiri. We. Hapo hiyo nimeisikia uzito. Wote kila mmoja sasa ameumia umia. Hapa nakwambia kumbe ni ajaje. Cheki. Eh? Riata. Ukisikia ni contractors, washenzi, wauaji. Ya! Katambe. Ngetigori moka. Na niĩ rita rĩakwa we. Wachana na best yangu. Kuja kipande. Chukua Orthodox. Sasa ukuona atia mundu ona nĩtũmũtanuke rĩu. Kuja hapa. Nduke. Nikwenda gutanukwo kuhurwo bara mithemba mithemba. Lazima uchapwe vita kila aina. Unasikia aje? Bado kijana kuna kitu unaweza. Ayaya. Bire. Kuku. Wewe unahitaji korabo manze. Yes. Muse mmoja utamuangamiza. Chukua mchanga. Kajangili. Salala. Bado nakuambia kabisa hili ni jitu dadi. Cheki. Bana vijana namna gani kuku. Yeah! Bugereria buge. Hapana bado bado. Ah, hakuna cha kutafutana na jamaa naye pale, kumbe matumbo yani inasondekwa. Ah, ta, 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 ta. Sasa hapa nduru nakuambia ni kibao. Wai, vikereria ukona we orome. Kuja sasa hata wewe ume nimekushikia. Umeshika kitu gani? Oka nini uratanuka? Mundu umenifanya mbiginji. Ngoja. Lo lo lo. Oti. Kuja na mimi nipanue hii mdomo yenye imenikula. Eh, we brother brother kuja. Mwanaume alipatanga daga sasa. Kidogo pale kaweja kuelewa. Ukare ngai. Eye eye eye. Hapana brother. Aha. Best pale kumbe sasa kumdunga ya shingo na bado alivunjwa mkono. Kisha kamzuri kamzuri. Aye. Ondokea best yangu. Buda unaonaje? Ni gidhaa yako ya kutafuna, amuka. Ukira. Otoyo. Tafadhali. Manze wacha tukuchinje tu. Eh, umezidi. Umezidi. Yes, alichinjwa lakini bado Oto ni nani hajakufa? Bado ako na mioto mbaya. Ukamwana kile gurute matumbo. Ule amechapwa akatapika ile yani ile mitoro yote alikuwaga yani amekula. Ugatahika ng'aragu. Kisha woi woi maskini pale kumbe ni aje. Anthony Lo. Aha, alona vizuri kumbe sasa manzeni ajaweje kuvua belt lake sasa. Kisha na maana Buda ukabawe umetusumbua zaidi ya sana. Kisha manze hapa sikuachili nyitira uguo thĩnje rĩu. Wa rarua. Kisha moja mbili bado tatu nne tano sita saba nane akikufi. Akikufi ngoja. Hapana, lazima kikufe, lazima uka rehe Ngai. Uka nirita rĩakwa rĩa gũgũtanuka. Ni githaa yangu ya kukutafuna, tafadhali leta leta damu sepo. Ate kimekufa. Ngoja nisikie, ngoja nisikie. Ah, Otoyo otoyo, umetuzidi ujinga, huwezi kutuzidi nguvu ghafla. Wa Adam Sepo kando. Seriously. Eh? Sisi ni wauaji. Tukiamua tumeamua, cheki. Wote manze. Hey. Sema kupumzika, sema kutuliza. Wa! Bana, vita ya wajiga, vita ya mafala. Kila mmoja otoyo matumbo ije. Huyu naye manze ajulikani ni wapi. Lo lo lo, vile vile vile. Wacha tu. Walakini asante sana bana, kumbe chunguza lo maskini kweli. Ukacheki penye walikuanga wanatamba tamba. Kagua. Nyayo ungefikiria hapa kumbe sasa kulikuwaga ni kama yes, kuko na farasi 500. Yes, na ni nyayo za watu watatu. Venye wametandikana. Brother wacha. Wololo. Haisulu ilibaki kumbe sasa na ndo vile baada ni ya mwezi mmoja already kumbe sasa lenye lilibaki ni kwamba waseya walipata contract sasa na gava na ikabidi already kumbe sasa hiyo ni official. Walakini kumbe kama already yani kumbe kama kawaida already kumbe Roni Wolf tu ni yule yule mjiga. Yes, mwenzetu hangekubali ya kwamba kumbe sasa hivi azidi pale basi kuendelesha biashara. Cheki mwenyewe yuna majeraha hapa, walakini safi safi.
Jua ni kwamba kumbe sasa hivi Yesu amuuliza Gateru story namna gani, Sullivan yuko wapi? Walakini kaja kusemekana kwamba alipata pale basi kuingia kule hospitalini ni kuangalia hali yake Biri venye ilivyo, kisha na maana aweje kumwachilia kijana kama venye alivyokuwa. Baadaye kumuri unakwambia pale ni mjanja, sababu ni kwamba kumbe already alikuanga kweli kwa sasa hivi ameweka mpaka mitambo ya mawasiliano hapa. Kijana naye toka upande wa pili kule hosi sasa hivi.
No.
Yes, Buda. Mambo namna gani? Kijana akaja kuonyeshwa kumbe venye nilikuja kuahidi job yako sasa hivi imeisha, walakini ukihitaji pale kumbe sasa kuja kutufanyia kazi hiyo tu ni sawa. Wewe unaweza jipanga, alafu kumbe this time uje kuwa unapata contract pale na serikali. Ehe. Ni uria ndiũĩ rĩ. Wacha kumbe sasa nijipange kivyangu. Oya atia?
The Morris family.
Aha. Story ni yangu mimi, wacha hayo mambo mengine kumbe sasa jilete yenyewe wazi. Na mwanaume hapa kumbe sasa akaja kuelewa vizuri already, kumbe sasa kwake Sullivan alikuanga tayari wa sasa ashakuja kutimiza ahadi yake. Walakini already kumbe una habari vipi hapa kweli kuna mtu akuanga yuamini ni huyu Gateru. Sababu ni kwamba kumbe already Gateru mwenyewe yuonekana kweli alikuanga ni chizi kidogo. Kaja kuelewa vizuri kuna siku na wakati walikuanga pale waje kwenda kumwangamiza senator, walakini senator mwenyewe yani Morio walikuwaga na headshot. Hii ni kumaanisha ni kwamba kulikuwaga pale na muuaji wa pili. Niki mundu uraigĩra mũcinga guo ũgacoka ũkandora ũtegũtheka. Eh?
Night Ballistic was killed.
The night Ballistic was killed.
Same night Headshot and I were supposed
Right, mimi na Headshot ndo tulikuwanga tunafaa tuje kumwangamiza Senator Break.
to... Headshot was with me the whole time.
Lakini Headshot was with me the whole time.
Kill Ballistic.
Kumaanisha ni kwamba kumbe kulikuwanga na mtu wa pili pale area zenyewe. No sio. Kumbe kauzu una habari namna gani? Ye mwenyewe ndiye alikuanga pale, basi kweli ni backup yake Headshot. Na kweli kwa sasa bado yuataka kujifanya already eti ni informer wa mwenzetu hapa. Wae, wanyonete tukucheki. Ye mwenyewe kumbe sasa ndiye alikuanga na zile mahead gear. Cheki cheki za kuhakikisha ni kwamba kumbe sasa hivi ameua msee. Yes, eti kumbe sasa Gateru ye mwenyewe ndiye alikuanga nini backup plan. We nayo wanyonete utuku ndiye jikorokaga narĩo nginya ngona anja. Waya patwa risasi pale basi, kumbe mjinga ni contract upande wa pili pale basi. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukilipenda, asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.